Katika taarifa nyinginezo ni kwamba wafuasi wa NASA wakijiandaa kwa awamu nyingine ya maandamano. Tukio la juzi ambapo gari moja aina ya Prado liliwagonga waandamanaji na kuwajeruhi vibaya kisha dereva kutoroka kwa kasi linazidi kuibua maswali chungu nzima. Kufikia sasa hakuna yeyote aliyeandikisha taarifa kwa polisi, na kama Jeff Kirui anavyoarifu ni kwamba kamanda mkuu wa polisi Japheth Koome anasema kwamba hataki kuzungumzia swala hilo.
Tukio hili liligeuza barabara ya Kenyatta Avenue kwa uwanja wa mayowe na ukemi, dereva wa gari hili akiwapiga dafra waandamanaji kutoka nyuma. Mmoja wa manusura ni Nicholas Owino, mfuasi sugu wa kiongozi wa NASA Raila Odinga. Kwa zaidi ya miaka 10, machungwa aliyojivika kichwani yamekuwa nembo inayomtambua. Na alipogongwa na gari hilo, machungwa yake yalimtambulisha kwa jamaa na marafiki waliokuwa wakitizama runinga kufuatilia maandamano ya NASA ya Jumatatu. Katika kitongoji cha Korogocho tunampata Margaret Owino,
Huyo mtoto mdogo
mkewe Nicholas Owino ama ukipenda Baba Chungwa, akijitayarisha kuelekea hospitalini kumjulia hali mumewe. Ndani ya kasri ndogo la Nicholas Owino, picha za Raila Odinga zimetapakaa ukutani, zingine akiwa amevalia taji lake la machungwa, ishara ya ukwasi wa ufuasi wake kwa baba ama ukipenda Tinga.
Juu anasemanga mzee akiingia uongozi, huyo mzee atajali maisha yake. Juu maisha yake yote iko kwa hiyo mzee. Anafaidika mzee akiingia ofisini president, hata yeye mwenyewe ataingia, bora tu aingie pa. Hiyo ndio furaha yake.
Alipogongwa machungwa yake yalisalia juu ya gari hilo, huku dereva wa gari hilo akitoroka kwa kasi. Na licha ya nambari ya usajili wa gari hilo kupeperushwa kwenye vituo vya runinga, hata kwenye mitandao ya kijamii na hata mmiliki wa gari hilo kwa mujibu wa mamlaka ya usafiri NTSA kutambulika. Kufikia sasa hakuna yeyote aliyeandikisha taarifa kwenye kituo cha polisi.
Akili ameenda wapi tena?
Kituo cha polisi cha Central tuliambulia patupu, Nairobi area vivyo hivyo. Hapo tukampigia simu kamanda wa polisi katika kaunti ya Nairobi Japheth Koome, ambaye alipokea simu yangu, ila nilipomuuliza swala hilo akakata simu.
Good evening.
Good evening, Bwana Commandant.
Yes, please.
My name is Jeff Kirui. I work with KTN. There is an incident earlier today during the NASA demos where two people were hit by a speeding car. And I'm requesting to know whether those people have actually recorded statement anywhere regarding that incident, or if you are aware of the same incident. Hello?
Baadaye nikampigia simu kwa mara ya pili.
Hello, good morning, sir. How are you?
Thank you.
Yes, this is still Jeff Kirui from KTN.
Yeah.
Yes, I'm following up on the issue yesterday that I mentioned to you regarding the vehicle that ran over two demonstrators.
No comment.
No comment on the same.
Ilivyo sasa, waliokuwemo ndani ya gari hilo licha ya kujihami haijabainika iwapo ni maafisa wa polisi au majangili. Ila lililo wazi ni kuwa idara husika za usalama zimejitia hamnazo kuhusiana na tukio hilo. Ombi letu la kuzungumza na waathiriwa hao lilikataliwa na usimamizi wa hospitali ya Kenyatta kwa msingi wa tiba wanayopokea na hali yao ya afya. Hata hivyo, kwa mujibu wao, maisha ya waathiriwa hao hayamo hatarini na hali yao ya afya inaimarika. Taswira iliyopo sasa ni ile ya kila mtu kubeba msalaba wake. Licha ya ufuasi huo kwa chama chake na viongozi wake, Nicholas Owino ameachwa kugharamia kila kitu, akisema viongozi anaowashabikia wote wamemwasi wakati anapowahitaji.
Ile wale alituma watoto wa wakili na hawa kijana alisema hawa ni bodyguard ya wakili. Amesema hawa kuja mtafute hawa wale aliumia, lakini hawa walikuwa wanashughulikia hawa watu watatu juu hawa watu ni wa pande hiyo ya Mathare. Na yeye sasa ile tulisema sisi tunatoa Korogocho, tukaanza kuona hawa na analegea upande yake. Unaona? Sasa akatuuliza mbunge wenu ni nani? Tukamwambia ni Kajwang. Sasa ikabidi tupigie ule msichana nini mdogo ya Kajwang anaitwa Masi.
Hakuchukua simu. Tulimpigia mara tatu hakuchukua.
Sijaona mtu yote. Pia katu hapa sijaona. Na hii mguu imevunjika, hawezi tembea na hawezi kunini, mimi nakaa tunalala tu. Sasa sijui nitaelekea namna gani, bila ya Mungu. Sasa sina njia.
Wanasiasa lao likisalia domo tu.
Laani vikali hiyo kitendo ya unyama ya kupiga watu wetu na risasi na kukanyaga na gari kama kitendo ambayo ni ya ujinga.
Jeff Kirui, KTN News.